Bwana Yesu Kristo hasifiwe, wapendwa katika Kristo. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi Ahadi kwa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba mnaendelea salama nyumbani. Ninaamini ya kwamba nyinyi wote mko na afya njema. Ninaamini ya kwamba nyinyi wote mna amani ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana wa majeshi, ninakwenda kuomba ukaniongoze kwa siku ya leo. Bwana wa majeshi, ninakwenda kuomba ukaniongoze, ukanisamehe na damu yako yenye imetiririka pale msalabani pale Galilaya. Bwana wa majeshi, ninakwenda kuongea maneno yako. Bwana wa majeshi, ninakwenda kuongea maneno yako, kwa maana wewe ndio umesema pigeni kelele msiache, paza sauti yako kama tarumbeta, hubiria watu wangu kosa lao. Bwana, niko tayari kufanya hiyo kazi, niko tayari kuambia watu waache dhambi, kwa maana wewe unawapenda wana wako, wewe unapenda watu wako waje kwako. Bwana wa majeshi, haleluya. Asante Bwana. Shusha Roho wako Mtakatifu, mimi Roho wako Mtakatifu, naamini ya kwamba utamimina Roho wako Maria katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mpendo katika Kristo. Kwa siku ya leo mimi ninataka tukaongea maneno machache. Kwa siku ya leo nimetaka kuambia wache vitu vyenye unafanya. Kwa siku ya leo nimetaka kuambia uache kuvunja sheria za Bwana. Usijiiti Mkristo mwenye haeleweki. Bwana wa majeshi apendezwi na vitu vyenye unafanya. Bwana wa majeshi hataki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utasema ya kwamba unampenda Yesu, lakini hautaki kufuata vyenye anakuambia. Kweli unampenda, kweli unampenda Bwana wa majeshi, Alfa na Omega. Hauwezi ukampenda mtu ambaye haupendi kumsikiliza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi wanavunja sheria za Bwana. Watu wengi hawataki kumfuata Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wengi hawataki kufuata sheria za Bwana. Oh, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Utasema sema kwa kinywa unampenda Yesu, unadhania kama ni mtani, unadhania kama ni michezo. Yesu Kristo si, usimchezei Bwana, usimchezei Yesu Kristo wa Nazareti. Anaweza kufanyia kitendo kibaya na utakipenda maisha yako. Bwana majeshi ametutia hapa dunia ili sisi tukampe sifa na maabudu. Lakini angalia wanadamu wengine, angalia wanadamu wengine wenyewe wanajiita wanampenda Yesu. Angalia wanadamu wengine wako kwenye vitu vyenye havieleweki. Leo nimetaka kuongelea watu wenyewe wanasema sema ya kwamba wanasema sema, ndugu zangu, kabla hatujaenda kwenye somo la leo, Bwana ametuambia kwenye kitabu cha Isaya 58, wale wenyewe wanasema sema, wewe utaanza shauria watu, utaanza shauria watu vitu vyenye havina na amani, vitu vyenye havina na amani. Ndugu yangu, acha nikwambie, kazi ya Bwana hatuipeleki eti haina na amani, haina na amani. Kazi ya Bwana ina amani. Kuja kwa Bwana majeshi. Wapagani wenyewe wanasema ya kwamba kazi ya Bwana haina na amani. Kwa nini wanasema ya kwamba kazi ya Bwana haina na amani? Ni kwa sababu heo wanaona ya kwamba ni lazima kuwa kwenye dunia, kwa maana dunia ina vitu vya thamani, kwa maana dunia ina vitu vizuri kushinda vitu vya kiroho, kwa maana eo bado hawajampokea Roho Mtakatifu, na ndio maana wanaongea hiyo maneno. Ukimpokea Roho Mtakatifu wengi haunje kuwa unaongea hiyo maneno. Hapana. Eti nimeshampokea Roho Mtakatifu. Umeshampokea Roho Mtakatifu siku gani? Oh, haleluya. Umeshampokea Roho Mtakatifu siku gani? Wakati unasema ya kwamba kazi ya Bwana ina amani.
Hamtaki amani, hamtaki amani maisha yenu. Sisi tunatafuta mbingu, alafu unakuja kutuambia sisi hatuna na amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, leo nimewataka kuambia ya kwamba Bwana wa majeshi hataki watumishi wake waende nyuma, hataki watumishi wake warudi nyuma, wasianze ubiri jina lake, wasikose kuhubiri watu kosa lao. Bwana wa majeshi mwenyewe ndiye ametuambia kwenye Isaya 58, pigeni kelele msiache, pazeni sauti zenu kama tarumbeta, hubirieni watu wangu kosa lao. Sasa kwa nini usifanye hivyo? Hauwezi ukamwomba Mungu mwenyewe hutaki kusikiliza vitu vyenye anakwambia. Bwana wa majeshi anasema ndani ya Kibiblia, Biblia lake linasema ya kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, hubiria watu wangu kosa lao. Wewe mchungaji uko wapi? Wewe mchungaji uko wapi? Unajiita Mkristo mwenyewe upendi kushauria watu mkanisa. Ikifika siku ya kwenda kwenye kanisa, kwenye jengo, hautashauria watu. Ikifika siku ya kwenda kwenye chumba cha maombi, hautashauria watu. Wewe ni upendo, Mungu anakupenda. Baba, mabaraka tu, Mungu akubariki. Familia yenu ibarikiwe. Yaani vitu vya mabaraka, vitu vya nice, vitu vyenye havitakemea dhambi, vitu vyenye huwezi kuambia watu waache, vitu vyenye havita wapeleka watu mbinguni. Achana na hivyo, achana navyo, achana navyo ndugu yangu. Bwana wa majeshi anakuja kunyakua wale walio wake, na wewe usibaki ndugu yangu, usibaki, usibaki, usibaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo nimetaka kuambia watumishi wa Bwana wasikate tamaa, wasikate tamaa, wasikate tamaa kuwapelekea watu mashauri, kwenda kuambia watu waache dhambi. Haleluya, haleluya. Bwana wa majeshi yupo pamoja nawe ndugu yangu. Bwana wa majeshi yupo pamoja nawe. Bwana wa majeshi amekuwa pamoja na Daudi. Bwana wa majeshi amekuwa pamoja na Daudi kwenye kitabu cha Zaburi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hanilaza kando ya maji ya tulivu. Sasa ndugu yangu, utazania kwamba Bwana ana pamoja na wewe. Wewe endelea kufanya kazi yake, na Bwana wa majeshi atakaa ndani yako, na Yesu Kristo wa Nazareti atakuwa pamoja nawe kila nafasi kwenye utaenda. Watu wengi wanadhani ya kwamba sisi tunafanya hii kazi juu ya michezo. Hatufanyi kazi ya Roho. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ukimpokea Roho Mtakatifu utaelewa. Ukimpokea Roho Mtakatifu utaelewa ya kwamba hii ni kazi ya kwenda mbinguni. Sisi ni wa kwenda mbinguni. Sisi hatufanyi kazi ili tubakie hapa chini, ili tuende jehanamu. Sisi tunafanya hii kazi ili tuende mbinguni, tuende kuwaona wa nabii, wa mitume, watumishi wa Bwana. Uzima wa milele ndo kwenye tunaenda. Bwana wa majeshi asifiwe. Leo nimetaka kuongelea wanawake na wanaume kwa siku ya leo. Wanawake na wanaume hawapendi kufata sheria ya Bwana. Hii sheria ya Bwana. Siku za leo tumeanza kuona wanaume wameshaanza vaa manguo za wanawake. Siku ya leo wanaume wanaanza vaa manguo za wanawake. Siku za leo wanaume wanaanza vaa manguo za wanawake, wanawake wanaanza vaa masuruali, Wanawake hawataki kuvaa tena makanzu za kuwafunika mwili wao sawa, lakini wanaanza vaa masuruali, wanaanza vaa mapantalo, wanaanza vaa makapitula, wanaanza vaa makapitula. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wote wale wenyewe wanaenda kinyume na amri za Bwana na sheria za Yesu Kristo wa Nazareti, hamtamwona Mungu. Mtaenda jehanamu kwenye moto ya milele, mtaenda jehanamu kwenye moto wa milele. Haleluya! Hamtamwona Bwana. Kama mnadhani ya kwamba mtamwona Bwana, hamtamwona Yesu Kristo wa Nazareti, hamtamwona Bwana wa majeshi, hamtamwona hakika. Haleluya. Kumbukumbu la Torati linakwenda kusema ya kwamba, linasema ya kwamba, wanawake wasivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Kweli hatuvioni hapa chini ya jua? Kweli hatuvioni? Ushenzi mtupu. Jua ya kwamba Bwana wa majeshi apendezwi na vitu vyenye unafanya. Bwana wa majeshi anakuja kunyakua wale walio wake, na wewe ukibaki, ole kwako. Utavuna meno, utasaga meno. Nakwambia ndugu yangu, tafuta mbingu. Toka kwenye mchungaji mwenye hataki kukemea dhambi. Toka kwenye mchungaji huyo mwenye hataki kushauria watu waache dhambi. Vima makeup ni vizambi, vivyo vyote ni vizambi. Kwa nini hamtaki kuacha dhambi? Mimi ni Mkristo, mimi nampenda Yesu, mimi ni hivi na hivi. Hautaki hata kumfata Yesu Kristo kwa moyo wako wote. Bwana wa majeshi anakupenda. Yesu Kristo wa Nazareti anakupenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Kristo. Kumbukumbu la Torati linatuambia ya kwamba wanawake wasivae mavazi yampasayo mwanaume. Lakini je, hatuoni? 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 Ndugu zangu, hatuoni hivyo? Wanawake wanavaa mavazi yampasayo mwanaume. Watumishi, msikate tamaa. Bwana wa majeshi ndiye ametuambia kwamba tukapige kelele milele na milele. Haleluya, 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 haleluya. Acheni dhambi. Haleluya.